Prison, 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 nawaita mara tatu. Nyie wasikilizeni mashabiki wa Simba, msipeleke timu Dodoma. Msipopeleka timu Dodoma, yafuatayo yatawakuta kwa mujibu ya kanuni ya 31, kuto kufika kiwanjani. Timu mpinzani atapewa alama 3 na magoli 3. Guys, mwangalia pointi alizonazo Yanga na magoli aliyokuwa nayo Yanga, umeongezea alama 3 na magoli 3. Pili, atapigwa faini. Timu ambayo haitokuja uwanjani itapigwa faini ya shilingi milioni 50. Tuhuzunike kidogo. Sasa iangalie ile Prison, faini ya milioni 50 wanayo. Itapigwa faini ya milioni 50 ambayo asilimia 50 itachukua bodi ya ligi, asilimia 50 atachukua timu mpinzani Yanga huyo. Adhabu ya tatu, kwenye msimamo kule wa alama alizonazo atakatwa alama 3. Adhabu ya nne, atalipa gharama za maandalizi ya mchezo. Gharama ya maandalizi ya mchezo wa Yanga kwa nyepesi nyepesi nilizozipata ni shilingi milioni 250. Ndo maandalizi ya mchezo wa Yanga, hadi kila mechi ya NBC maandalizi ya Yanga bajeti yao ni milioni 250. Prison atahitajika kuilipa Yanga milioni 250. Na ya mwisho, mwenyekiti wao atafungiwa kuanzia mwaka mmoja hadi 5 kwa mujibu ya kanuni ya 31 ya kutokufika viwanjani. Guys, niwaambie tu kiukweli, mashabiki wa Simba mnaowajaza ukiwasikiliza mashabiki wa Simba ukasema oh, mimi Prison siji. Oya guys, Prison kina mramba. Prison kina mramba kitu kizito. Prison kitapigwa kitu kizito. Kwa kitu nachowashauri Prison, bebeni timu yenu, njoeni Dodoma, mpigwe goli zenu za kutosha, muondoke. Aheri mfungwe goli 5 na hizo alama 3 kuliko hizi hukumu zingine mnazoenda kukutana nazo. Maana hamna njia yoyote ya kukwepa kipigo cha Yanga, hamna njia yoyote ya kuescape. Kwa hiyo ni washauri, hudhurieni hiyo mechi, otherwise mtakutwa na makubwa.